Nafasi wanawake kwanza pia. Haya bibi, chap chap. Asogea pale. Bibi ongea chap chap.
Jewe baranzimi.
Bala ndimi, bala ndimi.
Oya.
Ehe.
Barantwariye ikibanza.
Kibanza. Wapi?
Kiremba.
Ehe. Umeishia hapo tu.
Oya, baranzimiye ikibanza baciye bubaka, lakini amagambo gari mahakamani ndaragiye na Kigoma.
Ah, sasa hiyo kesi una hukumu hapo? Unayo hapo ulipo?
Nipo.
Nani anaweza kasaidia kusoma hiyo? Ni ya michango hiyo.
Mheshimiwa Mwenezi, hii ni kauli yake yeye, hakuna hapa hukumu.
Ipo hapo hapo.
Au mtu atafasiri anadai nini bibi? Si ndio amesikia anadai kiwanja. Sasa nini anachotaka kiwanja waliochukua na kina nani?
Kiwanja barubatse kiwanje.
Anasema hivi, kiwanja kimejengwa, kiwanja chake.
Nani kajenga?
Walimnyang'anya kiwanja chake.
Nani?
Base.
Jafet Minya.
Jafet Minya.
Minya.
Yuko hapa?
Hamna.
Na amejenga akiwa na kibali au kuna afisa ardhi hapa jamani? Haya, wakati bibi wanaangalia hizo
Kitete, mkuu wa mkoa anajua, RPC anajua na DMR anajua. Nimetapeliwa milioni 23 na laki 4, ambayo milioni 10 nadaiwa na mkazi mdada mmoja wa Kigoma ambaye ananitishia hadi maisha yangu milioni 10, ambayo nikopo nimechukua kwa ajili ya biashara.
Wamekutapelije?
Ni watu ambao tunafahamiana nao. Waliniambia wanaenda kuvunja kikoba, ni wazima hizo hela watanirudishia baada ya masaa tarehe 18 mwezi wa 12. Baada ya hapo akaniambia hizo hela zimezama kwenye kikundi na kina kundi kinajulikana ni cha manesi na watendaji. Naomba Bwana unisaidie. Nimetokea Tabora.
Haya, pole.
Asante.
Kwa ni Tabora.
Tabora ya RPC anajua, mkuu wa mkoa anajua na mganga mkuu.
Sawa, wanajua wamechukua hatua gani?
Nikienda ananiambia tusubiri, unajua hizo hela wametapeli, wamesema sijui mali hawana, yani sielewi. Wakaniambia sijui wataanza kunipa mwezi huu, kuna hela wataanza kunipa sijui milioni 2, lakini mimi pia nadaiwa, nina watoto.
Na hawajakupa hiyo milioni 2?
Bado sijapewa.
Haya. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabora, ila sasa hivi nakaa kama nimekuja tu niliposikia mkutano upo huko, nilikuwa nimeenda kama pale nilikosa nafasi. Tinda nilikosa nafasi. Ndio jana nikaambiwa upo unakuja Kibondo, ndo nikaja huko.
Haya, pole. Sasa fanya kitu kimoja tu. Wewe humu kwenye gari zetu, tafuta gari upande, wasaidizi wangu mtafuteni RPC na mkuu wa mkoa wa Tabora tupate majibu ya hela yake.
Haya, asante.
Waona wasaidizi kwenye gari zetu humo humo apate nafasi tutafute majibu, si ndio? Sasa yuko wapi? Haya. Awe msikize mwenyekiti.
Asante mheshimiwa, nashukuru sana mwenyekiti, nashukuru mheshimiwa mwenezi. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kuipata nafasi hii, maana imekuwa ya pekee sana. Nimekuwa nikiwa na kiu na wewe sana kwa sababu ni swala linalonitesa mno, sina usingizi. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi naitwa Baraka Peter Nzovu. Nimezaliwa mwaka 78 na baba yangu alienda kafia vitani. Baba alipofariki, serikali ilileta taarifa ya kifo cha baba kwamba amezikwa kwenye makaburi ya mashujaa ya vita vya Kagera, na Process za malipo zikafanyika, mama akapingwa kusimamia mirathi kipindi hicho, kama mwanamke walikuwa hawana nguvu, akasimamia babu yangu anaitwa Omari Nzovu Kaboboye. Baada ya kusimamia hiyo mirathi, ni kwamba malipo ambayo niliyokuja kupewa taarifa na taratibu kwamba yaliyolipwa ilikuwa ni mishahara ya mimi muda wote yuko vitani ya marehemu baba yangu na kifuta machozi na fedha iliyokuwa inalipwa kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya mjane na mtoto. Lakini mheshimiwa, babu yangu alichonifariji tu aliniambia kwamba wewe katika mazingira ulionayo, mimi nishajenga nyumba, nitakupa nyumba. Kuna nyumba yako ni nyumba fulani na nyumba fulani nimejenga kwenye hela ya baba yako, na shamba lile alilokuwa analima baba yako ni la kwako. Nikamwambia baba, na babu, naomba vielelezo, naomba na unikabidhi mirathi nimeshakuwa. Akawa anazungusha mara ananitishia saa nyingine vitisho. Sasa kwa sababu ni mazingira ambayo nilikuwa naona kama labda ni sahihi tu atatekeleza, nikavumilia. Lakini ilipofika 2016 mimi nikaenda kwa mkuu wa wilaya, alikuwepo mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Mwamoto. Nilipofika pale mkuu wa wilaya akamuitisha, akamwambia kijana anahitaji mirathi yake vipi? Akaahidi kwa mkuu wa wilaya, mimi nishampa nyumba hii, nyumba hii na nyumba hii moja nimemuomba iwe ndio nyumba yake na shamba hilo la Kumwai, hivyo vinamtosha kwenye mirathi ya baba yake. Nikatulia hivyo zunguko. Ile nyumba nikijua Sengerema ni nyumba yangu na shamba la Kumwai. Kilichokuja kutokea ni kwamba familia imesimama inadai vile vitu vyote ni vya kwao. Nimeenda mahakamani kuomba zile nyaraka za mirathi, wakaniambia zilishaliwa na mchwa, hazipo. Nimeenda kwa mkuu wa wilaya wangu hapa Mheshimiwa Magwaza, akanisaidia, tukafuatilia makao makuu ya jeshi tuweze kupata nakala, lakini ikaonekana kwamba nakala bado zinasumbua mpaka labda zitoke sijui Upanga na kuja makao makuu Dodoma, labda ndio wanaweza kufanya utaratibu wa kunisaidia. Lakini wakati huo huo mimi nanyanyasika kuliko maelezo. Nimeishi mazingira ambayo sikusomeshwa wakati serikali ililipa hela. Fedha zote ambazo zililipwa na serikali sijui. Badala yake nikipata uchungu naenda kulia kwenye kaburi la baba, kwenye makaburi ya mashujaa wa vita vya Kagera. Niliomba nafasi, nilijaribu kuomba kwa kuongea na wale nilikuwa naweza kuongea nao, wakaniambia labda uje makao makuu ya jeshi ongee na mkuu wa majeshi. Uwezo wa kwenda kule ukawa unasumbua, ukwenda nikifikiria pia hata mizunguko ya kule na gharama zake, uwezo ni nini?
Aya, ngoja. Mkuu wa wilaya yupi ulienda kwake?
Mkuu wa wilaya huyu aliyekuwepo analijua swala hili mheshimiwa.
Wapi, wilaya ipi?
Wilaya ya Kibondo.
Aya, sasa mimi nakukabidhi yule pale. Yule pale wa Kakonko. Kanali, simamia hilo jambo. Nimekabidhi kwa huyo mtu. Namjua atafanya kazi nzuri.
Nashukuru mheshimiwa, maana nakumbuka niliwahi kuomba mpaka kibali cha kuonana na mheshimiwa Rais Magufuli.
Huyu wa Kibondo huyu ni Mswahili mwenzangu tu. Nakupa kanali hapo.
Hapana, yuko vizuri na mkubali. Namkubali pia.
Nakwambia hivi, huyu ni Mswahili mwenzangu tu. Wewe umeenda Kwata wewe?
Naam.
Wewe ushapigwa kichura chura, ushapigwa drill wewe?
Ndio. Ndio.
Wapi?
JKT Bulombora.
JKT.
Ndio.
Sinaongea na nani bana. Yule pale kanali atakusaidia.
Asante mheshimiwa.
Unaelewa? Hapo alipoishia hapo, huyu ana milango mingi anaijua.
Asante mheshimiwa.
Wewe umeshindwa kwenda Upanga, yeye anajua namna ya kufika.
Mheshimiwa, mimi ndio kwenda Chato kuonana na Magufuli wakaninyima nafasi kwa sababu ya nani?
Sasa unajua kwa nini unanyimwa? Kwa sababu hutaki kuelewa. Wewe ukitaka kuelekezwa elewa. Ukibaki na yale unayoelewa, utakuja mpaka kwangu hutapata majibu. Mimi nakupa watu wenye majibu. Hata mkuu wa wilaya wa hapa amekusaidia, lakini kuna mahala amegota. Sasa nakupa ambaye yeye mwenyewe anajua namna ya kuongea na wenzake.